Mungu kuwepo jioni ya leo kwa ajili ya kusikia neno la uzima. Baba walo anahitaji aseme nawe jioni ya leo, hata kama uko mbali, basi sana majira haya sikia neno la uzima. Tenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8, kisha tutasoma Warumi. Tunaanza na waraka wa kwanza wa Yohana. Kama una Biblia fungua ulipo. Neno la Mungu inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Some ile Warumi 5 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya! Pigie Yesu makofi na vigelegele aliye hai. Jumbe wangu jioni leo, kila akae ndani ya Kristo hatendi dhambi. Watu wengi wana maswali ndani ya vibao vya mioyo yao, wanasema inawezekaneje duniani humu shinde dhambi? Hawa walokole waongo, huyu mhubiri mwongo. Inawezekana kabisa. Kuna mmoja iniambia, yaani wewe hata mtoto hawezi akakukwaza. Yamkini naona maswali hayo, na wakati mwingine tukihubiri injili inakataliwa kwamba hamna, haiwezekani kwa mtakatifu mwanadamu. Na wengine wanaambiwa hata kwenye dini zao hakuna kuokoka duniani. Iko jibu jioni ya leo ya maswali yako mwanadamu, yako majabu kwa aliye hai, aliyekufanya upumue uende uishi. Anasema kwa neno lake, waraka wa kwanza wa Yohana sura hiyo ya 3, kila akae ndani ya Kristo aliyekuja akavaa mwili kama mwanadamu, huku ni Mungu. Ukikaa ndani ya huyo, yeye anaondoa dhambi. Na ni kweli kabisa kwamba ukiwa duniani huwezi kushinda dhambi. Maana hata wewe mwenyewe ni shahidi, moyo wako unatembea na maneno ya dunia. Umekaa duniani, dunia haina haja na haina kazi ya kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Na nikisema umekaa kwenye dunia, maana unatembea ndani ya moyo wako na maneno ya dunia hii, maneno ya majirani, maneno ya waganga ni wa dunia, maneno ya ukoo ni ya dunia. Liko neno lililo lililoacha enzi na mbingu likavaa mwili wa mwanadamu. Ingawa alikuwa ni Mungu, alinyenyekea hata mauti, ili mimi na wewe tuokolewe. Tukikubali kukaa ndani ya Kristo, anaondoa dhambi mwana wa Mungu aliye hai, anamfanya mwanadamu awe salama roho na mwili. Inawezekana kushinda dhambi ukikaa ndani ya Kristo. Unaishi na dhambi, unaelewa hata wewe mwenyewe umekaa ndani ya nani? Uko ndani ya maneno ya waganga wa kienyeji. Kwanza umo kaa umo ndani ni dhambi taifa. Sio mapenzi ya nani? Ya Mungu aliyekuumba. Hata wewe ni shahidi na moyo na kushuhudia, uko ndani ya maneno ya dunia. Dunia ndiyo inaendesha maisha yako. Hata jinsi ya kuvaa, dunia imekufundisha. Hata jinsi ya kuongea, kutatua mambo yako, umejaa kesi na watu. Unafurumuka, nadhani pombe za kienyeji zinapochachuka moyoni, mahasira ulionayo ni makesi na huyu, ni makesi na yule, ni makesi. Hata wewe ni shahidi, hujui utakusamehe, utatoka dhambi kwa huyo, utakuwa salama wewe. Yukario hilo aliyoacha enzi na mbingu, mwanadamu awe salama, atoke kwenye nguvu ya dhambi. Ukikubali leo mama, Kukaa ndani ya mwana wa Mungu aliye hai, ukaingia ndani yake, yeye anaondoa dhambi, anaondoa uchawi, anaondoa uzinzi, anaondoa uongo Bwana, anaondoa usengenyaji, anaondoa hasira, anaondoa mizimu kwa wanadamu. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Mimi nilikuwa mbea kushinda wewe. Alipoingia huyu mwanaume ni vunja vunja wa dhambi, na haingii kwenye moyo wa mwanadamu mpaka ule moyo ukubali kukaa ndani yake. Ana kanuni. Hata wewe umevaa viatu hivyo kwa kanuni, umevaa nguo hujakosea kuvaa ndani nje. Kwa hiyo hata kwa Kristo kuna kanuni. Wengi wazao nimeokoka naishi na dhambi, hawajaingia ndani ya Yesu, bado wako ndani ya mizimu, hawawezi wakatoka kwenye dhambi, kanuni haijazingatiwa. Na neno aliye hai milele, yeye ni Alfa na Omega, ni Baba wa roho zote, anaita ni Mungu wote wenye mwili. Heri ungetubu leo, ungekubali kuingia ndani yake kijana, ukawa salama. Bwana anakata kiu za uasherati, anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara. Hata kama ulikuwa na hasira unanuna wiki nzima uongee na mume wako, ingia ndani ya Kristo uone mambo anayafanya. Topu manyota yu hai, anavunja vunja mapepo ya hasira. Utashangaa sema, Baba nimekusamehe mume wangu, nakupenda. Sasa hizi huwezi ukaongea hivyo. Umo ndani humo kuna masagala sagala, ndio uko ndani ya hayo. Hata kuomba msamaha hujui, hata kunyenyekea hujui. Yaani kiburi juu ya kiburi, jeuri. Ulinoa na meno 32, kaolewe sana meno hayo, na hujui hata meno hiyo nani aliotesha. Unatembea na dunia, unatembea na maneno ya majirani, utaendesha ndoa na maneno ya majirani. Mwanaume kwani mtu, mwanaume sio ndugu. Kama sio ndugu umeenda ni kuolewa. Sikaolewe na ndugu yako sasa kama sio ndugu. Unaona mama unayotembea naye. Yukaria ile akiingia ndani ya moyo wako, akili inakaa sawa Bwana, analanda fahamu, anaondoa magagari, anaondoa uchinga, anatia ufahamu wake mwanadamu na kuwa salama. Sio hivyo ulivyo. Unashinda unavunja miji, maana Kristo hayumo ndani, yuko kwenye dini za kiokole. Hana walokole, ana watakatifu walioondolewa dhambi ndani ya mioyo. Hana mapasta Mungu, ana watakatifu waliokubali mioyo yao kukaa ndani ya Kristo akaondoa dhambi, hawatazionja mbingu za Baba. Hana maaskofu. Pewa heshima na dunia, unaishi na dhambi, jehanamu utaripoti. Usipotubu ikole mbele yako. Wana maswali hata wamo kwenye makanisa na madini ya namna yote na madhehebu, wana maswali. Mmoja aliniuliza, hivi mchungaji, inawezekana kweli kuongea na Mungu? Watu wamezoea kuongea na shetani. Sasa taongea na Mungu hayuko ndani ya Kristo, dhambi haijaondoka. Hata kama Mungu ndani anaongea na wewe. Nikasema inawezekana hata mimi mwenyewe naongea na Mungu. Sasa mimi nakueje kueje sasa mpaka labda na mimi niingie kuongea. Hey. Watu wajua kuongea na shetani. Maana anawatuma kalewe, sawa shetani. Kazini, mtukane huyu, kaloge, nuna. Hapo akinuna mapepo yaanza kuongea, achana naye. Tena kija usiongee naye. Unakumbuka siku alifanya hivi na hivi. Tulia. Jifanye kama uelewi, kumbe naelewa sana. Sawa shetani. Ndio unayojua wewe. Utavunjisha miji, utageuza wanaume, utageuza wanawake kama mashati, maisha yasiyofaa. Mwanadamu anaishi kama mbwa, heshima imeporomoka kwa ajili ya kukataa kukaa ndani ya Kristo. Wako ndani ya madini, na sali na dini yangu, tena dini ni ya ukoo. Wana dhambi hujaacha. Mungu ana dini, ana watu. Hana dini mfalme. Aliacha enzi na mbingu akuleta dini. Ameleta wokovu kwa wanadamu. Kila anayeingia ndani yake aondoe dhambi ndani ya moyo wako. Wanadamu wa salama roho na mwili. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wala sio dini ulio nayo, wala sio uchungaji ulio nao, wala uchungaji nilio nao. Hauna wokovu. Kama umekataa kukaa ndani ya Kristo utaishi na dhambi. Wachungaji matapeli wapo, waongo, wazulumaji, wana miungu. Wana miungu, lakini anaitwa mchungaji na anashika na Biblia anahubiri. Pokea muujiza. Anaitamka ile miungu aliyoibeba yeye ya dunia. Kwani Yesu anakuja kuokoa mwanadamu, hela zilikuwa zipo duniani? Magorofa yalikuwa hayapo? Kitu cha thamani alichokileta kwako mwanadamu, funguka leo. Kitu cha thamani alichokileta mwana wa Mungu aliye hai, roho yake kamuone Baba wa roho.
Itoke kwenye nguvu ya dhambi, itoke kwenye mizimu, itoke kwenye majini na masamba, tukaingie kwa Baba wa Roho, avunje vunje dhambi, tukazione mbingu za Baba aliye hai. Vitu ni vya nyongeza, ufalme kwanza. Roho yangu na yako unayonisikia ikamwone mwenye roho milele. Huko hakuna magonjwa, hakuna mafua, hakuna kifo, ni raha. Najua sio hili. Unajua hili kiwaka jua hata unasikia linakuumiza mpaka jasho inateremka. Kule jua ni mwanakondoo mwenyewe. Na mji umejengwa miaka 2000 na kitu anautengeneza wa kuingia watakatifu walioingia ndani ya Kristo, walioacha dhambi, waliogeuka mioyo yao kuingia ndani ya Kristo aumbaye mioyo. Moyo ni wa Kristo ameumba, umeingia kwenye mizimu, umeupeleka kwa waganga, unatembea na maelekezo ya waganga moyoni, umeupeleka kwenye dini moyo. Dini yetu sisi tunafanyaga, ndio umeyatunza humo moyoni, huku bado unaendelea na umalaya, unageuza wanaume kama nguo, unaendelea na uzinzi, unaendelea kuvuta bangi. Dini yetu sisi tunavaaga shanga za nini? Maelekezo ya dini, unaingia na dhambi, unaendelea na dhambi ya nini sasa? Mimi nimuulize mmoja sasa, wewe unasali alafu bado unalewa, bado unazini, siendelea kulewa na kuzini tu, usimalize sadaka zako hizo, kwa sababu unaenda kanisani bado unalewa, bado unaendelea kuzini. Siendelea kuzini tu, achana na mambo ya kusema unasali. Unasali nini sasa? Mungu anataka usali au uache uovu. Geuka mwanadamu, funguka fahamu, toka kwenye udanganyifu wa dhambi ulio nao. Hamna, unaweza ukashinda dhambi. Haya majibu ameyatoa. Kila akae ndani yake hatendi dhambi, maana ndani ya huyu aliyeacha enzi ya mbingu hamna dhambi ndani yake, hamna dhambi ndani ya mwana wa Mungu. Alijitoa awe sadaka ile Warumi 5. Anasema Mungu anaonyesha pendo lake kwetu sisi wenyewe. Mungu ametoa upendo wa ajabu, wanadamu wamemkana ndani ya mioyo. Nakataa pendo la Mungu. Kumtoa Kristo afe, maana anaacha mbingu anakuja kutafuta wewe na mimi. Alikuwa anaelewa adhabu na atakavyochapwa fimbo na wanadamu anaenda kuokoa. Alikuwa hiyo picha yote anayo na anajua. Lakini akasema naam Baba, niko tayari mwanadamu asipotee, asiingie motoni milele. Maana tumemuumba wenyewe. Kwanza anapumua pumzi ya kwetu. Uhai na ile nafsi ni mali yetu. Ile mwanzo alisema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo nafsi ni mali ya Baba Roho. Akasema pana, hii nafsi isipotee, mimi najitoa mwenyewe. Mungu akaonyesha upendo wa ajabu kumtoa mwanawe pekee, yaani nafsi yake mojawapo ya pili, maana Mungu ana nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Akaamua itoe ivae mwili, wakati alikuwa ni Mungu aliye Roho. Yuko hai leo, haweza kuwa salama. Tajibu maswali ya moyo wako ukiingia ndani yake. Yeye ni salama ya nafsi yako. Salama sio kondomu, salama sio dini, salama sio hela ya nafsi ya mwanadamu. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Uingie ndani yake, aondoe dhambi, mwanadamu aanze kuishi na Mungu na kutembea naye. Watu wamezoea kuishi na shetani na kutembea naye, hawajui kuishi na Mungu na kutembea na Mungu. Maana mambo yote anayofanya kila siku ni ya shetani. Mawazo mabaya, akimkodola hivi macho ameshamloga mwenzake. Yaani wanadamu wanaishi maisha mabaya, bora ya mbuzi na ng'ombe wanapendana. Tena naongea hivi anacheka huko anamloga. Utaenda wapi mwanadamu, mbona uko majani? Wapi na kazi mbovu hizo? Utaishi milele na muda mtambo tunaondoka. Na utaondoka na furushi lako. Amesema kila mmoja ataenda na furushi lake. Yote unayotenda kamera za kimbingu zinachukua. Hana usiku, hana mchana, ameweka mwenyewe. Wote tunaonwa tena dunia nzima. Teknolojia yake iko juu, sio kamera tunazochukua sisi hizi za kujifunzia. Yeye mwenyewe macho yake anaangalia kila mtu, mbaya na mwema, hivi siku zote, saa zote, sekunde zote yuko kazini. Utaponeje kuingia jehanamu wewe? Geuka leo, tubu leo. Bwana yu hai, mwana wa Mungu. Kuingia ndani ya Kristo kuna kazi gani? Kutembea na maelekezo ya Kristo, kubali moyoni. Mwana maelekezo ya waganga umeshika, kwa nini usishike ya muumbaji aondoe dhambi? Ugumu uko wapi? Shetani amekamata fahamu, mtu anaona ni vigumu mno kushika maelekezo ya Kristo. Maelekezo ya waganga mbona anashika? Mahali fulani Yesu analalamika, ninyi nimeshawajua. Akawaambia mimi nimeshawajua ninyi, mimi nimetumwa na Baba, hamnitaki.
Lakini mtu mwingine akija kwa nafsi yake mwenyewe mnamkubali, hamtaki kuja kwangu ili niwape uzima wa milele. Ndivyo mwanadamu alivyo, hataki kwenda kwa Kristo aliyetuma na Mungu aliyetuma. Hataki. Yesu ananiagiza nini? Anataka tembee na maagizo ya waganga, tembee na maagizo ya dini, tembee na maagizo ya ukoo, tembee na maagizo ya wananzengo ya namna yote, na anajaa hila na uovu ndani ya hayo. Kutembea na maagizo ya Mungu aliyemuumba hataki. Fulani ameniambia hivi, ndio anaenda nayo. Hata kwenye ndoa anatembea na maneno ya wanadamu. Ndio maana mnazidi kuvunjisha miji. Saizi hawataki kuolewa kwanza. Wameshapeana maneno, uwe huru. Amua mwenyewe uzae tutoto tunne tutatu, uwe huru. Usiolewe, unapukuziwa. Na ndio uliyopokea wewe. Acha umalaya ulionao. Hawataki kukaa kwenye kusudi ya Mungu. Saa hizi wanaona watu ndoa kama mateso. Na ukikuta wamekaa wamama wawili watatu, wasikilize habari zao. Kila mtu anaeleza misiba alionayo kwenye ndoa, anamueleza mwenzake. Ndio washauriane eti. Yuko aliye mshauri wa ajabu, aliye hai milele, ni mshauri wa amani, ni Bwana wa mabwana. Ukiingia ndani yake, natembea na mashauri yake, mashauri yake yenyewe anatatua shida ulionayo. Kwake ni kutamu kushinda sega la asali. Wewe unamueleza jirani na yeye atembee naye kuambia wengine, wala hawezi akatatua hiyo shida ulionayo. Na yeye ana shida, ndio anaanza kuambiana sasa, dawa yako hayo mama, na mimi navumilia tu, mimi iko hivi, siku nne saizi hayumo ndani, anatumia hela ya matumizi tu, nimechoka, ana hawala fulani, nimeshampeleleza. Ndio unayotembea nayo wewe. Yaani anapeleleza mme, ajua hawala yake huko soko la zamani, anakaa maeneo yukoje, mimi na yeye nani mzuri? Yaani wewe hizo kazi wafanya mbovu tu, kazi za shetani zote. Yaani unampa shetani mme kwa sababu huna Mungu. Nije nikamuone waje sura yake, hapo jina yake anaitwa nani, tuende kwa mganga. Yaani ganga ndio itakumaliza kabisa. Kuna mtu wa Mungu mmoja kwa shuhudia za mchungaji, nilichoka kwenye ndoa, nikasema niende tu kwa mganga, haeleweki huyu mme. Nimeenda kusema kwa wazazi, yuko vile vile. Nilivyoenda kwa mganga ndio nikachokonoa sasa. Kwanza kuoga dawa, sijui na kuweka kwenye chakula, ndio nikamkimbiza kabisa. Na ndio kazi za shetani. Na yale umetoa ndio yanakufaa kabisa kabisa, unafunga na vilago nyani nyumbani mimi. Baada ya dawa tena. Sasa maana yake nini? Hawezi katengeneza mganga ndoa. Yuko aliyesema si vema mtu yabaki peke yake, wawili wawe mwili mmoja. Tunaenda kwa huyo, tunatembea na maelekezo ya huyo ili awe tabibu, anatibu ndoa, anafufua ndoa zilizokufa, anafanya ziwe hai tena, maana ni Alfa Omega, ni Mungu muumbaji aliye hai milele. Hakuna jambo asiyoliweza mfalme Bwana. Ndani yake tukiinoma, anasema je, mimi ni Mungu wote wenye mwili, je, kuna neno nisiyoliweza? Kuna jambo mimi linanishinda? Kama nimevifanya vyote vilivyo hai tunavyoviona amefanya mwenyewe, hata vingine hatuvioni. Wote ni uumbaji wake, ni kazi ya mikono yake. Kuna jambo kikaa ndani yake asiweze kwako? Umekataa kukaa ndani yake, ndio maana umeelemewa, hauna majibu. Mwanadamu hauna msaada, maana umekataa kukaa ndani ya Mwokozi. Geuka leo, rejea leo, iko neema, amejaa neema na rehema wanaotubu na kurejea kwake katika roho, anasamehe tena na kusahau. Hayuko kama mwanadamu. Wewe ukoje? Sasa tuna wimbo kubwa la walokole, na mimi nimeokoka, Bwana asifiwe. Huko anatembea na hirizi kiunoni, Bwana asifiwe. Huko anajenga mashiko, Bwana asifiwe. Huko ana hawala, Bwana asifiwe. Mpenda mtumishi, barikiwe. Anatwanga na dawa za kienyeji. Kwa ndani ya Kristo wewe unaweza ukamsifu ambaye hauko pamoja naye, wakati uko adui naye, mbona uko kinyume naye? Bwana asifiwe sio tiketi ya kuziona mbingu, wala usijivunie Bwana asifiwe. Tena wanachukia usipomba Bwana asifiwe. Kwani Bwana asifiwe anisalimii ya nini? Unatakaje Bwana asifiwe? Damu mtaka Yesu ingia ndani yake, huko ndani yako utamsifuje sasa? Mbona unasifu shetani? Mbona waza shetani? Mbona umebeba ya shetani? Mpaka praise team humo mwanazinda kuzidi. Bwana asifiwe. Ukiwakuta wanapana barikiwe mpendwa, labda unaelewa upendwa waje. Inamnena Yesu kwamba ni Mwokozi wako, na mnena mfalme wa wafalme aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe, kiingia ndani yake iko salama ya nafsi zetu.
Iko salama roho na mwili, uko ulinzi ulio tofauti na dunia. Tunalindwa kushinda wakuu wa dunia hii ni kwa njia ya imani, mpaka uingie ndani ya huyo. Sio uitu Israeli unataka ulindwe, utalindwa wakati hujakaa ndani yake? Haiwezekani. Na hakosei, hakosei mfalme, naye huu moyo uko ndani yangu na anatembea na maelekezo yangu, ataondoa dhambi na mtatembea wote. Anajua huyu amenikana, hata kama anasema Bwana asifiwe, hata kama anahubiri anajua huyu amenikana. Na ukimkana Mungu, hata unachohubiri ni miungu ulio nayo. Kweli haimo. Tena kisikia kweli anaikataa injili za kizamani hizi. Yesu amegeuka, si yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki, aliye hai milele. Amesema vyote hivyo viumba vinataka na kutoweka, yeye habadiliki, ni wa kwanza na wa mwisho. Alimwambia Musa, nenda kawaambia Israeli, amenituma niko ambaye niko, ili niwaokoe mtoke kwenye mikono ya Farao. Hajabadilika Mwokozi, baada anaokoa leo, anageuza, anafungua na kuponya yu hai. Sikia wa kisasa sasa, ile ni injili ya zamani. Mmoja aliniuliza hivi ule wokovu wa zamani ule mchungaji, yaani mimi nilikuwa kabisa ninaweza nikajiombea nikapona, hivi ule wokovu upo kweli? Hey. Ujua uko ndani ya miungu, ushatoka kwa Bwana, wameingia ndani ya miungu. Wao wanafanya biashara kanisani kuuza wali, wataomba wapone hao. Kwanza kuuza wali, ile ni shina kupenda pesa. Timotheo anasema hivi, shina la kupenda pesa hili limewafarakanisha wengi na imani. Wamejichoma na maumivu mengi, wamejitenga na imani ya Kristo. Hilo ni shina. Ndio maana wanauza chipisi. Kama hapo wanapanga chipisi Jumapili, wengine wanauza nje. Jamani, kuna chipisi huko, watoto wasilie. Shina, pesa imekuwa Mungu. Na neno aliye milele, yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama, anavunja vunja miungu ya fedha, anabaki mwenyewe mwanaume. Amesema yeye ni Mungu mwenye wivu, hawezi akakubali usujudie miungu mingine alafu yumo ndani yako, haiwezekani. Never. Ni mwenye wivu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hakuwa anashuhudia mtu wa Mungu mmoja wiki iliyopita Masau. Nimeenda pale, anasema yaani mchungaji, nilikuwa namshuhudia sasa kumpokea Yesu. Nimeokoka, lakini huko kanisani yaani ilitokea zuruba. Zuruba gani? Kuna mzee wa kanisa alikuwa anaenda anachukua nguo za mafundi sokoni, analeta kanisani kuuza, anatukopesha. Siku ya Jumapili ana kabegi, kabege. Kitoka, wapendwa, niungisheni, wapendwa, niungisheni. Kumbe nguo sio za kwake tena. Kula amekopa, kula sina. Hivyo amekuja kanisani, sokoni kanisani. Sokoni kuna maduka ya kuuza nguo. Sokoni kweli kwa Mungu ambao tunaenda kumwabudu. Ni mambo ya ajabu. Wote wanatembelea sasa za watoto za nini, ameweka style tofauti. Sasa mwenye nguo kule anadai hela, hela hajapeleka mzee wa kanisa. Mbingu sio ya wazee wala wainjilisti wala wachungaji, ni watakatifu waliojikana, wamekaa ndani ya Kristo, hawako ndani ya dunia, wameikana dunia ndani ya mioyo yao. Amebaki Baba wa Roho ndani ya mioyo yao, wanamwazimisha katika roho na kumwinua yeye ndani ya mioyo tu. Miungu haipo mingine. Amekamatwa kuleta hela. Hawajanirudisha wapendwa, nisubiri tu na kusanya kusanya, yaani bado hawajaleta, wanazitafuta. Subiri, ndaye fundi anamfuatilia. Siku moja kamtaja mmoja, kumbe anamfahamu. Na mama fulani na yeye alichukuaga nguo za 50,000. Akasema mbona huyu anamfahamu? Na yeye baada amesema anatafuta tafuta. Sasa yule fundi kukomesha sasa uongo mzee wa kanisa. Ndio maana mbingu sio ya wazee. Kachukua boda boda asubuhi na mapema. Ti masaa wamefika kwa huyo mama. Mama fulani, nimekuja mimi nimetumwa na mzee wenu wa kanisa. Eti umekopa hela nguo, hasa zile nguo anachukuaga kwangu anazowaletea, hanirudishii hela yoyote. Hasa amesema wewe eti naona unadai 50,000, naomba hela zangu 50,000. Mimi hasa mimi mchungaji nilikuwa nimekopa nguo za 10,000, 12,000 na nilikuwa nimeshampa hela mzee wa kanisa. Yule ananiambia ndiye amekuja kunidai tena. Hasa moyo ukalipuka kwa tunadanganyana kanisani.
Kachukua simu, halo mzee wa kanisa, njoo mara moja, kuna huduma, twende tukaombe. Eti wanaombeaga na wenyewe waongo. Hey. Yaani mapepo eti akaombee mapepo menzake. Ni mambo ya ajabu. Njoo njoo tukaombee mtu, kuna huduma. Sawa, nakuja, nakuja. Anafika huduma nti. Huyu ni nani huyu mzee wa kanisa? Namfahamu. Mimi nadai 50,000. Angekuja na polisi hapa, si ningekamata. Nina deni wewe kwako. Hizi nguo ndio ulizoniuzia mbili. Sikukupa wewe 12,000. Wewe si mzee wa kanisa, sema kwenye matangazo, unatangazia uongo. Namuita mchungaji leo. Haiwezekani tuwe na matapeli tunakuita mzee wa kanisa. Live. Ana kwa ana safi kwa hata mimi sema ulifanya vizuri. Namna na Yesu aliye aliacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe, kwake ni salama Bwana. Kikaa ndani ya Kristo anakata tamaa ya pesa, tamaa ya vitu, tamaa ya mwili. Tunaishi kwa Bwana. Hata kama ungekunywa uji bila sukari, ukiwa na Yesu ndani unasikia raha moyoni, maana anakufanya ukae ndani ya amani yake Bwana. Amani sio pilau wala sio mavalio, ni Yesu ndani ya moyo. Mwanadamu akuwa na amani moyoni, yaani analizika maisha Mungu aliyompa. Maana hayo maisha amekupa Mungu. Na ndugu zangu, Mungu anaweza kutupa watu na maisha aina moja. Kila mmoja aliyompa maisha akikaa ndani yake anajikubali na analizika. Kosa Mungu sasa ndio hayo unayofanya. Hujakaa ndani ya Kristo. Ukikaa ndani yake, yale maisha aliyokupa kwanza unajaa shukrani. Wewe ni Ebeneza. Pokea sifa Bwana. Umenifanya niwe hai juu ya uso wa nchi. Maprofesa wamekufa, wenye elimu za juu wamekufa, wengine wagonjwa. Ilienda jana huyo ambaye amekufa, huyo kijana, nikuta anakunywa maziwa kwa mpira. Hawezi kuongea. Nikasema isi wanadamu tukiwa na uzima. Yaani afika mle hawezi hata kuongea, hawezi hata kuangalia. Nasema naitwa nani? Wakanipa jina ya Kisukuma kulitaja kazi, Shigoro sijui nini. Nasema Mungu wa Israeli, huyu mtu itakiwa apate neema ya Mungu leo. Nasema anaitwaje? Shigoro sana. Yaani kulijua jina aliye mgonjwa ilikuwa kama shule, lakini namshukuru Mungu. Nikasema vyovyote naita hilo hilo ili huyu mtu apate sala ya toba muone Mungu. Acheni jeuri wanadamu tukiwa na uzima. Tuache jeuri ndugu zangu, tukae ndani ya Kristo, tuache dhambi. Yaani hajitambui, haoni, haongei. Yaani pumzi yenyewe hata mimi nilikuwa hata kama anapumua. Mungu ni wa ajabu. Unajua kuita hilo jina ukazana kuita huyo ya, nimekuja nikuombee, mimi ni mchungaji. Asante. Nifuatishe maneno haya. Asante Yesu. Asante Yesu. Aliyekuwa haongei. Mungu ni wa ajabu. Mungu wa ajabu. Geuka mwanadamu, acha jeuri ya uzima ulionao. Huyo aliondoka jana usiku, leo hii ndio wamezika. Sio kwamba wewe unafaa na mimi kuwepo leo kuliko huyo. Na wako wengi ambao wamezikwa leo na jana na juzi. Si kwamba wewe unafaa kuliko wale wengine. Kwa taifa hili walikuwa watu muhimu sana kwa ajili ya taifa, lakini wameondoka. Kwa nini Mungu amekuacha wewe? Kwa nini ung'ang'anie dhambi? Geuka, tubu leo. Nimeiona neema ya ajabu kweli kwa yule kijana. Ni ya ajabu. Na nimeona watu, baadhi ya watu kadhaa, unafika ongei afanye nini? Lakini ukifika unataja jina, unakemea pepo iliyomkamata asitamke. Maana mapepo yanataka amshikilie mtoto kama yuko hoi asiende mbinguni. Hawa ndio wanaokolewa kwa moto hawa. Yaani ni neema imeshuka tu. Ni neema tu imemshukia. Mungu alikusudia. Sasa kama huyo wasalawe sijui wapi, wamekuja naye juzi tu hapo hapo wapi hapo kwenye hospitali mpya ya wilaya hii. Mimi ningemjua wapi? Ni neema. Na amemaliza sasa, anasema asante. Kumaliza maombi anasema asante sana yote, nikamwombea. Hata jina yake siwezi kataja marehemu, maana sasa ilikuwa gumu. Kinachoshukuru Mungu ampata neema ya kutengeneza katika hali hiyo, ni neema. Wewe una uzima, kwani usiingie ndani ya Kristo? Nini kinakuzuia? Vitu gani vya thamani dunia hii? Hao wameondoka, wengine hawawezi hata kule hospitalini, kupumua ni shida. Wewe unapumua pumzi ya Mungu, au unataka bado endelee kufanya mambo ya shetani, na unaelekezwa njia ya kutoka kwenye dhambi, umeng'ang'ania kukaa kwenye miungu. Geuka mwanadamu, geuka leo. Amesema kila atendaye dhambi anafanya uasi, maana amemwasi Mungu muumbaji. Kila atendaye dhambi, haijalishi anasali au hasali, haijalishi ni mchungaji au Au askofu, ili mradi atende dhambi, huyu ameasi, yuko kinyume na Mungu, maana dhambi ni uasi. Kuna watu wa dini wengine eti ukihama dini anasema huyu ametuasi. Kutokuwa na ufahamu. Umeasi dini, si madini nataka tuyaasi tuende kwa Mungu. Sasa nini dini haliokoje? Kuna dini bado unalewa, kuna dini bado muongo. Lazima uasi dini ili uende kwa Kristo. Na kuasi dini mpango wa Mungu. Ezekieli 12 anasema hama kwenye nyumba iliyoasi. Sasa umekaa kufanyaje kwenye dini? Mungu mpango wake alikuwa muhame. Toka kwenye dini iliyokushika. Ni mpango wa Mungu ili uokolewe. Maana dini nakupa maelekezo unafuata kila siku, bado muongo, bado unarogwa, bado unaloga, bado unalewa, bado unazini, ndoa lindoano, unafanya nini kwenye hilo dini? Ni kuhamu ingia kwa Kristo anayetengeneza ndoa, anayeondoa dhambi, anayefungua, anayemweka mwanadamu awe huru, wala sio dini. Yuko hai milele. Amesema mkikaa katika neno langu takuwa wanafunzi wangu kweli kweli, taifahamu kweli, na hiyo kweli taweka huru, tena huru kweli kweli. Kwa hiyo kinachomweka mtu huru ni ile kweli. Ukikaa ndani ya hiyo kweli, na kweli ni Yesu mwenyewe. Wewe umekaa wapi? Uko ndani ya nani? Mbona haujawekwa huru? Na wamegeuza saa hizi huru. Nadhani kuvunja miji eti ilikuwa huru. Yaani nimesema Mungu anachukia kuachana. Mtu ameachana, anasema nimeona niwekwe huru tu, nimekaa kwenye kifungo. Sasa usimsema kuachana tena mpaka hakuna kutenganishwa mpaka kifo. Wewe umekufa lini mkatengana? Si ni Mungu aliyesema na uhuru wao aje huu? Yeye amesema mtu akikaa ndani yake, akikaa ndani ya neno ndio anawekwa huru. Mtu ameacha neno afa asema nimeona niwekwe huru tu. Nikifungwa hii nimechoka. Hauna neno, hizo ni dhambi. Ni uovu. Hujasamehe, kuna mambo yamekutendea, yamekuumiza na majeraha. Yukanayetibu majeraha, anaitwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ataondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa rehema, moyo wa kusamehe. Bwana unaushinda ubaya kwa wema. Ukikaa ndani ya Kristo hatui na mafaili ya makosa. Kwake kutamu Bwana. Yaani ungeonja uingie ndani yako ungeona utamu wake. Sio wewe hivyo ulivyo. Makosa ya mwaka jana nayo ya mwezi wa 4. Mwezi wa 4 na wenyewe kuna siku tatu hapa kulala. Anasahau. Na yule hawala yake akiniona mimi ananitikisia, ananiangalia, anajitengeneza. Yaani ndio mama yako ulionayo. Anaenda mwenyewe kumtafuta hawala ambaye hata kazi anayo. Kuna mmoja italiweka wapelelezi. Yaani mume kazini ana wapelelezi. Eti peleleza huko nana anatembea naye. Yaani ndio kazi ulionayo hiyo. Ndio Mungu amekuelekeza hayo. Peleleza na mke wangu, peleleza huko. Njoo ndani ya Yesu wewe, acha hayo mambo. Nakutana na maongo sasa, wewe kuna handsome hivi linamchukua mke wako huko. Hilo pasuke sasa. Ninakukoma na yenyewe. Si umetaka kukaa kwenye dunia hiyo? Kuna handsome fulani. Yaani wewe ukiondoka tukienda kazini, naona wanatembea wote. Komesha. Hatakaa kwenye hayo. Anawinda winda. Wewe utawinda mtu, wewe utaweza. Utatengeneza ndoa na haya mapepo. Njoo kwa Yesu atengeneze mmeo. Njoo kwa Yesu atengeneze mkeo. Kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ni mfalme wa amani, ni Bwana wa ndoa njema. Akiingia ndani ya moyo, yeye ni mfalme, Bwana mmiliki, anaanza kuwaendesha katika njia ya haki. Kila mtu anamwekea moyo wa kusamehe. Kwa hiyo namuita rafiki yako my love, rafiki yangu, penzi wangu. Mai kuita hivyo wewe. Umekaa magagari tu humo. Baba John, sibabaishane. Wema Mwajuma, togololo, soko. Yaani mambo ya ajabu. Na wakati mwingine akipita hapa hana shida, nasuka manywele siafanyeje na wengine. Yenyewe haya tusumbua tu. Aende zake. Yako mapepo magaga humo. Chako Yesu leo aliye hai milele atalanda fahamu mama, akili inakaa sawa Bwana. Tukiingia ndani ya Yesu analanda fahamu, akili inakaa sawa. Yanayofanya hivyo ni magagari. Yaani mume anakuja wametoka kumsema tena kwamba wanaume na yeye ni watu. Mwanaume nini? Hawezi kanibaisha. Sasa kuna mikopo na kopa na mimi nifanye biashara. Sasa hayo umeyapata wapi? Mwanamke tafuta hela, usikae unapweteka pweteka. Ndio mambo yenu. Leta hela ya kwako, asikusumbue na kuona kaganji. Akileta hela kata.
Nunua tu dagaa, nini na nini, watoto watakuwa mno furu. Anakata ganji. Ndio maisha ulionayo. Kucheza maifogongo na manini. Kuna baba mmoja nikuta kama anataka kulia misumbi. Hasa mchungaji, mke wangu tumeachana. Kilichosababisha maifogongo yao hayo. Alikuwa kwenye mavikundi. Yaani mimi amemweka dukani. Jioni anakuja sema mwanaume, daftari kwa hapo ulivyoandika sio ulivyouza. Mali ya kwangu hii ndio niulizie hivi. Unanifuata fuata nini? Nitoke dukani mwako. Mimi niwekwe huru. Sasa ifogongo. Wana mambo. Mambo ya ajabu yaliyopo. Mwisho wake amevunja mji mtu mzima. Sijui wapi Shinyanga vijijini wapi. Yule baba sasa nina msiba, mzigo mzito. Mke amekimbia na sababu ni haya haya. Duniani ndio mnaelekezwa hayo. Wewe na ifogongo yako. Si nini nini? Anakata hela. Ganji za mume wake hizo za matumizi zinaletwa. Eti ganji ya kwangu ya kwake. Njoo kwa Yesu pone. Njoo kwa Yesu funguliwe. Tunakuwa mwili mmoja. Mguu na mkono hafichani kitu Bwana. Hapa ndio mahali penye ufahamu. Ni mahali penye akili ya kimbingu. Ukiingia ndani ya Yesu anaweka ufahamu tokao kwake. Yaani mle ndani yako unatia nanga. Masagala sagala haingii kama hayo. Unayofanya hayo ni masagala sagala. Sio maelekezo ya Mungu mwenye mwanzishi wa ndoa. Ndoa ni Mungu amekupa mume. Haijalishi mfunga kwenye mkeka, mlikutana korongoni, mlipatana muishi mume na mke. Anawaelewa ni mume na mke nyie. Bila madoido kwamba sisi tuende kanisani, sisi tukafanyeje. Wengine anasema sasa si mpaka na mimi niende kanisani nivae shela. Umezaa watoto 8, shela la nini? Hana memeta etapandile. Memeta nini sasa? Na wengine nao korongoni ulizana mume mwingine na maana ni nini? Wewe ulele kuna mume huyo. Acha hayo madoido yako. Nimwambia mmoja mavyeti yanashika ndoa. Nipate cheti cha ndoa na mimi nitapata haki yangu. Wewe acha ujinga. Haki za ndoa ziko kwenye cheti. Wangapi sasa wana vyeti wamevunja miji? Limoja limwambia hivi, wewe una cheti cha ndoa, limeolewa na mume mwingine. Yaani nimeoa mke mwingine. Mimi najua wewe ni mume wangu, nina cheti cha ndoa, nina haki. Kasema olewa na cheti hicho. Komesha. Sasa unajifunia cheti, ni cheti jikata sinafanyaje? Yukalia mwenye haki wa ndoa, yu hai milele, anaitwa Yesu wa Kristo aliye hai, anatengeneza ndoa, anarejesha amani ili tuishi kwenye mapenzi ya Baba wa Roho kama mume na mke, kama pendavyo Muumbaji. Huko ndio kuna haki zetu, sio kwenye cheti. Wengi wana vyeti na wamevunja wanaume. Huyu nilifungaga naye wa kwanza, huyu alinipula tena nikaacha naye, na huyu mwingine tukutana sokoni. Sasa cheti kina kazi gani kile? Kina haki gani kwako? Mwenye haki ni Kristo, ni Mungu muumbaji. Tunarudi kwake, sio kukaa kwenye cheti. Ukipata shida unaenda mahakamani udai haki yako. Wewe kesi hazikupi haki. Mwanadamu atakupa haki wewe? Nikitoa rushwa pale ni kesi imeisha. Nenda mama, naona msumbua huyu baba, acha endelee na kazi yake. Mimi wamenionea. Kata rufaa. Utakata rufaa una nini sasa? Hela yenyewe sasa kununua sabuni kazi. Yaani wewe njoo kwa Yesu tu. Anatupa haki bila gharama. Acha hayo mambo ya kushindana na uovu. Na huwezi ukaushinda. Eti nitapambana, sina cheti. Wewe wanza huwezi chochote. Unaweza nini mwanadamu? Yaani sisi kwenda na mwafande, wewe ni mfalme, unaweza kunitetea, unanyenyekea kwake ila kupa haki. Haki ya ndoa yako hata kama ilizikwa kaburini, anaenda kuifufua, maana ni mfalme wa wafalme aliye hai milele. Anaelewa sina tatizo liko wapi. Mtamu huyu mwanaume ngati ungemjua, ungekimbilia kwake. Sio kukimbilia kwa na kesi. Nitamshtaki, sina nini. Wewe makesi hayatakupa haki. Yaani mwenye haki ni mmoja tu aliyetuumba. Ukienda kwake anakupa haki. Kwanza anaelewa shida, tatizo hilo, chanzo ni nini. Kumbe waishaenda kwa waganga wamekuvuruga, wewe unaanza kushtaki mume wa watu. Huko amevuruga, ameweka kwenye chupa. Ziko sawa wewe sasa? Wewe ndio ziko sawa. Yaani yule aliyevurugwa kwenye chupa na wewe wote mnalingana. Mnafanya kazi ya shetani wote. Yukaria aliacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe. Tukikaa kwake tunapewa haki ya roho na mwili, tunakuwa salama. Bwana salama ni Yesu mwana wa Mungu, kukaa ndani ya neno lake, kutenda na kuenenda sawa na sheria yake na maagizo yake, kwake tunakuwa salama. Jana anaelewa kwa kutatulia tatizo ni wapi, shida iko wapi, anajua, maana ni Mungu muumbaji. Haleluya. Kila tendaye dhambi afanya uasi, Maana dhambi ni uasi. Anasema yeye alidhihirishwa ili aondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila anayeingia kukaa ndani yake anaondoa dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona. Huwezi ukamuona Kristo kama hujaingia ndani yake. Hata ukae kanisani niliokoka miaka 8, sijui na miaka 20 ya wokovu, hujaingia ndani ya Yesu, wala hutamuona. Dhambi itakata. Bwana ni Bwana, hakuna mwingine, lili, hakuna mwingine. Ninasema sifu tu wewe, lakini nipo mwingine huyu. Si umekaa ndani yake? Shetani inajisifiaga watu huko wanahubiri. Ninasema wewe maliza kuhubiri tu, baadaye nitakutuma tena. Akasema uongo. Katafuta namna ya kupata pesa, maana zimekuwa Mungu saa hizi. Kafanya hivi, hujuma, ujanja, rushwa, namna gani? Huko anasema Bwana ni mwema, tupendane. Nasema endelea wewe kudanganya hivi. Lakini nimemkamata yule mtu. Dhambi inaishi. Hayuko ndani ya Kristo, yuko ndani ya mambo ya dunia hii. Ana maelekezo mengine, ana sauti kinyume na neno, hawezi kutoka kwenye dhambi. Ndio maana anasema kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Huwezi ukamtambua Kristo mpaka uingie ndani yake. Umekataa kukaa ndani yake, uko ndani ya maelekezo ya mizimu, uko ndani ya maelekezo ya dini, uko ndani ya maelekezo ya waganga, maelekezo ya dunia hii. Hutamwona Kristo, utaishi na dhambi na jehanamu utaripoti. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo. Hasa mimi najiuliza, hivi dunia yenyewe ina ladha gani na dhambi? Yenyewe tu ilivyo hii imeoza, hapo wanacheza na dhambi tena. Hakuna uzuri wowote. Binti na mama hakuna uzuri wowote. Kijana na baba hakuna uzuri wowote. Magonjwa yako hivi. Kama ni virusi saizi ndio vimeachiwa vya magonjwa na madhara kwa wanadamu. Wengi wanatembea ni wagonjwa. Wewe una furaha gani kwenye dangerous hizo? Baada ya kuingia kwa Kristo, anasamehe dhambi na kuponya magonjwa bure. Watu ni magonjwa, anacheka, unaona anatembea hivi usiku hiyo, anapumulia juu. Pakicha ndio anaanza ka tunguvu nguvu tuje. Ndio maisha haya. Wakubeza vidongo usiseme hao, wakisukari usiseme, wa pressure usiseme, wanaojidunga sindano wenyewe. Tena anaambiwa jidunge sindano hivyo mpaka atakapokufa. Wangapi wa hivyo? Mwanadamu geuka, tubu, acha uovu. Kwenye usalama wetu ni kwenda kwa Muumbaji tu. Magonjwa yako hivi, wanazaliwa wengine wagonjwa toka mtoto anapewa dawa, atafika chuo kikuu sikoseli, sijui ugonjwa gani, mara mishipa inasimama tu, mtoto akifikisha miaka 18 ameenda sana, alafu ana kliniki Bugando huyo. Sasa mimi nijiulize, sasa Bugando naenda kufanyaje kwenye kliniki tena? Kuna katoto kalikuja kuombewa, naambiwa anapelekwaga kliniki kufanyeje? Kupima afya, meze dawa, ila akifika miaka 18 atakufa. Sasa hii ni tumaini, maana yake nini? Ndio dawa wetu wataalamu zinaishia hivi. Sema ingia kwa Yesu wewe. Ingia kwa Yesu, kuna tumaini ya kukausha sikoseli usione. Kale katoto kaliomba sikoseli kwisha, kaenda Bugando kupima haipo. Ah, Yesu ni mtamu Bwana. Geuka mwanadamu, njoo kwa Bwana aliye hai. Yeye ni Mwokozi, ni salama ya wanadamu wote wanaomwendea. Salama sio dunia, salama sio hayo iliyoshika. Yukalie salama yetu. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye uzima, uzima wa roho na mwili huko kwa Baba aliye hai milele. Ukiingia ndani yake unakuwa salama. Simama kwa hiyo miguu miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe kwa muda huu aliokusudia. Ni vizuri kubali kuingia ndani yake leo. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Yamkini hili neno leo umelisikia tena umelipokea moyoni, isidondoke njiani wala usitupe chini. Kiwa limeingia moyoni, Bwana thibitishe neno kwako leo. Usilitupe chini neno la Mungu, mpaka kukaa ndani ya neno lake ili aondoe dhambi. We mbali na laana, we mbali na vifungo. Fumba macho yako hata kama uko mbali. Yamkini neema hii imekuijilia wewe leo, maana yeye anaangalia mioyo ya wanadamu na kila mmoja anaelewa aliyepokea na aliyekataa. Ingekuwa heri upokee ili Bwana alithibitishe neno jioni ya leo.